Na basi barabara kabisa, natumai ubuheri wa afya popote ulipo, tunapokutana tena kwenye kipindi ukipendacho cha Waridi wa BBC. Ni kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatano, kila wiki kumradhi, siku ya Jumatano kama leo, na ndiposa ukiniona hapa basi ujue tumenoa nanga. Lakini hii leo mtazamaji, kipindi cha leo tutaangazia mama ambaye simulizi lake ni la ajabu. Kwa hiyo tungependa kutoa tahadhari hata kabla hatujakujulisha ni kina nani, kutoa tahadhari kuwa baadhi ya maneno na taswira atakayotupa huenda ikaogofya au kukukwaza kwa namna moja au nyingine. Ila ni simulizi ambalo Vinnie Katoti amekubali kulizungumzia bila kushurutishwa na analitumia kama njia ya kuhamasisha jamii. Ninazungumzia nini? Ninazungumzia maisha ya Vinnie Katoti ambaye ni mwanamke wa miaka 31 ambaye amekiri kwamba kwa muda wa miaka 10 alikuwa anashiriki ngono na mapepo. Nimesema nini? Nimesema hivyo kwa sababu ni simulizi ambalo ametupa. Vilevile tutakuwa na mchungaji ambaye ni T Mwangi. Vilevile yeye ni mchungaji ambaye ana uzoefu sana wa kufanya kazi na watu ambao wanataka kubadilisha tabia, na vilevile ana mengi sana ya kusema kutokana na ulimwengu huo wa kiroho, na vilevile anaweza kuzungumzia mengi kuhusiana na masuala hayo kisaikolojia. Naamini kwamba tunaungana na wageni wetu kwenye njia ya Skype ambao bado naamini kwamba tunaendelea kuundaunda ili tuweze kuungana nao katika muda usiokuwa mrefu. Lakini pengine tuangalie tuko na kina nani ambao wanaungana nasi kwa hivi sasa. Namuona Abdul Saif anasema vizuri. Abu Mifati pia anasema tuko pamoja. Gedo Mohamedi hapa anasema yuko +255.
Ili tuweze kuungana nao katika muda wa lakini pengine tuangalie tuko na kina nani ambao wanaungana nasi kwa hivi sasa.
Shukran sana. Semuna John anasema kwamba tuko pamoja sana nikiwa kule Melbourne, Australia. Namuona pengine mwingine, shukran Ali Malale kwa kuwa nasi ukiwa pale Kinondoni.
Namuona Abdul Saif anasema vizuri. Abu Mifati pia anasema tuko pamoja.
Deblos Prosper Kingloin anasema kwamba anatupata vizuri pia akiwa kule mjini Atlanta, Georgia.
Gedo anasema yuko +255. Shukran sana. Semuna John anasema kwamba tuko pamoja sana nikiwa kule Melbourne, Australia.
Vile vile kuhusiana na mada ya leo ambayo nimezungumza kidogo pale kuhusiana na Mama Vinnie Katoti ambaye tutakuwa naye katika muda usiokuwa mrefu.
Namuona pengine mwingine, shukran Ali Malale kwa kuwa nasi ukiwa pale Kinondoni.
Unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com.
Deblos Prosper Kingloin anasema kwamba anatupata vizuri pia.
Ukitembelea ukurasa ule unaweza basi kusoma zaidi kuhusiana na semi za Mama Vinnie Katoti ambaye unaona pale anasema kwamba alikuwa anashiriki ngono ama anafanya mapenzi na swala hili la pepo. Atakuwa akitueleza pengine hii ni taswira gani, kwa sababu mambo haya ni mageni bila shaka, na ninaona wageni wetu wamejaajaa kabisa kwenye njia ya Skype. Namuona mrembo wetu pale Vini, na upande mwingine namuona mchungaji T. Karibuni sana, tunawapata kwa njia iliyo mbashara. Mko vipi jamani? Mtoe tabasamu, sijui nani kawachapa. Mko salama?
Kabisa.
Na labda hata kabla sijakupa nafasi Bi Katoti uanze kutueleza yanayojiri, pengine nitaenda kwa mchungaji Bwana T utueleze masuala kama haya ambayo tunayajadili leo yanakuwa ni masuala ambayo yamezingirwa na giza kuu, kana kwamba yanakuwa yanaogofya na vile vile yanakuwa ni kama watu hawayaamini. Kwa kweli, kwa mtizamo wako, masuala haya yapo bila kuzingatia watu ni wa kutoka dini gani?
Ya ukweli ni kwamba anga ama anga ya kipepo ama kile tunaita kwa kimombo the demonic realm ni jambo la ukweli, na haijalishi kama unaamini ama hauamini. Na ile anga ya kipepo ilitokana na wale malaika ambao walioanguka. Tunajua kwamba katika maandiko tunaonyesha kwamba a third ya wale malaika waliweza kuanguka na Ibilisi, na hapo ndipo anga ya kiroho iliweza kutengenezwa, na ile anga inakuwa na effect kubwa katika ulimwengu sasa. Pale ambapo tunapoishi, anga ile inakuwa iko na effect kubwa katika ulimwengu ambao tunaishi, na pia ulimwengu ambao tunaishi unakuanga na effect ambayo inaweza sababisha mambo kutoka ile anga ya kipepo kuweza kutuathiri. Kwa hivyo kunakuwa ni mambo mawili, kuna mambo tunaweza fanya iweze kuathiri anga ya kipepo, na kuna mambo yanaweza tendeka katika anga ya kipepo na yaweze kuathiri anga yetu.
Na basi simamia hapo kidogo, tutarudi kwako.
Kwa hivyo inahitaji mtu ambaye
Bila shaka tunaelezwa na tunajifunza kwamba kuna anga nyingine zaidi ya anga hii ambayo tuko nayo, ambayo tutasema ni anga ya kibinadamu. Turudi kwa Bi Katoti.
Kwa kweli kabisa taarifa yako hata mimi mwenyewe ambaye nilikuwa naiandaa, tumetembea nawe katika kipindi cha wiki mbili nikikuuliza na nikikuuliza maswala mengi sana. Labda cha kwanza, pengine Bi Vini ungetueleza ni kipi ambacho kilikupelekea wewe kukupa msukumo wa kujitokeza kuzungumza na kusema mimi ni mwanamke ambaye kwa muda mrefu nimehangaishwa sana na pepo ambalo lilikuwa linashiriki nami ngono na vile vile kuwa na uraibu kama huu ambao uliuzungumzia wa kujichua ama masturbation. Ni nini ambacho kilikufanya ukakuja, yani ukajitokeza kwa umma na kuzungumza ni mimi?
Nilipopata ukombozi wa kwangu, nilianza kupost on my status, kwa WhatsApp status, na ukapata nimepata wanawake ambao wananiambia ni kweli Veni, kitu kama inanifanyikia. Hivyo basi nikaanza kwenda kwa page yangu ya Facebook, nikaanza kusema yale maneno na nikajua, oh, kumbe watu wanateseka jinsi hivi katika manyumba zao, ndoa zimevunjika kwa ajili ya hii pepo, wengine hawalali, masturbation imekuwa mingi. Ndipo nikakutana na Lynn Ngugi, tukaenda huko tuko kueleza maneno.
Namshikilia hapo pengine ndio niweze kuzungumza, kuangalia ni akina nani ambao wanatutizama kwa hivi sasa. Unaendelea kutizama kipindi cha Waridi wa BBC ambacho hukujia siku kama hii ya Jumatano, na bila shaka hii leo basi tunakuwa na mwanamke mwingine ambaye ni Bi Vini Katoti ambaye anatueleza sana kuhusiana na hali hii ambayo alikuwa nayo ama ameishi nayo kwa miaka 10, na hali yenyewe ilikuwa ni kwamba alikuwa anashiriki ngono na mapepo. Ni swala ambalo atatuelezea na kutupeleka hatua kwa hatua kuhusiana na hayo, na nyuma yake pia tutakuwa na mchungaji T ambaye atatutoa taka za masikio jameni kuhusiana na ni vipi hali hii inaweza kufanyika, ni ya ukweli ama sio ukweli, na kama ni kweli ni vipi basi mtu anajipata ameingia pale na anaweza kunasuliwa kivipi. Ni hali halisi, na tungependa kuonya kwamba taarifa hii ya Bi Katoti sio kama zile taarifa za kawaida, kwa hivyo huenda ikaogofya kupitia taswira ambayo atakuwa anatupa. Kwa hivyo tungependa kutoa tahadhari kuhusiana nayo. Hebu sasa nione nani anatutizama. Namuona Hafidh Othman wa Pemba Kiungani anasema kwamba anatupata mubashara. Anasema Amenye Mwanzembe anasema pole sana, mapepo yanasumbua sana. King Majuto, napenda kujua wakati anafanya ngono na jini alikuwa anasikia raha au maumivu? Jamani, ni swali ambalo limeulizwa, yuko hapa Bi Katoti ataweza kujibu barabara. Tuna wengi sana. Six Bathi D Peter, ni kweli asemalo mtumishi. Basi namuona Ali Charo pia akiwa Hong Kong anatutizama. Basi moja kwa moja ninarudi kwa Bi Katoti, tuanze mwanzo kabisa. Pengine Vini, ungeweza kutueleza maisha yako ya utoto yalikuwa vipi ili basi uweze kuingia katika ujipate katika hali ambayo ilikupata kwamba unashiriki masuala ya kitandani na mapepo?
Okay, nilizaliwa Machakos County na nilipozaliwa katika familia yangu ambayo ilikuwa ni mama na baba yangu wako watu ambao wameokoka. Hivyo basi ule msingi ambao watu, lakini nilipofika class 7 mama yangu akaokoka, akatupeleka kanisani, tukafanyishwa toba, na mara hiyo hiyo tu nikajazwa na Roho Mtakatifu, nikapewa the spirit of intercessory, nikakuwa mwombaji kama
Ni kama sauti yako hatukupati vizuri, sijui kama wewe unatupata kwa njia iliyo sawa.
nilipoingia nikapata sasa.
Kwa sababu hatukupati vizuri, kwa hivyo kuwasiliana inakuwa watu hawakusikii vizuri. Sijui kama unaweza kurudia tena ili tuone kama ile sauti yako imerudi sambamba. Bi Vini, ulizaliwa katika mazingira yepi?
Nilizaliwa katika mazingira ambao watu ambao wameokoka, ambaye ni mama yangu, baba yangu hawakuwa wameokoka kabisa. Ni kwa maana nilipata mama yangu mzazi akienda kwa waganga na wakati mwingine kuleta waganga pale nyumbani. Nilipofika class 7 mamangu akaokoka, akatupeleka kanisani, tukafanyishwa toba. Na hivyo basi nikakubali kuokoka, though sikujua wokovu ni nini, niliokoka without understanding. Lakini ukapata pale kutoka class 7 mpaka class 1 hapo kulikuwa na matatizo, niko na a lot of rejection pale shuleni. Wakati mwingine napelekwa kwenye maji, yale maji sikujua nilienda kufanyiwa nini, lakini nakumbuka nilipelekwa kwenye maji nikiwa I think
Nani alikuwa anakupeleka kwa maji?
napelekwa kwa ndoto usiku,
Hebu tupatie taswira, manake tunaota kila siku Bi Katoti.
na nikajawa na
Pengine hata leo sijui niliota nini, lakini naamini kwamba nishawahi kuota nikiogelea pengine.
Unajaribu kusema unapelekwa kwa maji, kwa hivyo uliona ni kama ni kitu cha ajabu?
Kwangu ni kwa maana nilikuwa naogopa sana, maji yalikuwa mengi. Napelekwa huko chini kabisa kwa maji, so unapata niko na ile uoga, hata sikuimwambia mtu pale nyumbani.
Ulipelekwa mara ngapi?
Na hii mara mingi, mara mingi. So ukapata hapa bado nilikuwa class 7 to hiyo class 3, hapo kuna wale wanaume wanataka kufanya kuni rape. Na bado sisemi, siendi kuambiana, nikajawa na uoga. Wameni threat, so nikanyamaza. So nilipookoka nikaanza kuwa muombaji, nikaingia, nikamaliza class 8, nikajoin secondary school. Pale bado mambo sikuwa nimeyaelewa vizuri sana, ni kwa maana pale kwa secondary school nilikuwa Meru Girls, wokovu ikaanza ni kama kuyumbayumba, sina mentorship, sina mtu wa kunilidi katika hii mambo ya wokovu. Nikamaliza form 4 vizuri, nikajoin college. Hivyo basi ndiko nikapatana kijana ambaye alinipachika mimba. Na the second night I bet immediately after nimefanya dhambi ambayo ni usherati, ndio ile kitu sasa ndio ikaanza kulala mimi kwenye ndoto.
Ukisema ile kitu inakuja kwenye ndoto, unasema ile kitu ni nini?
Inakuja nasikia ni
Hebu tuzungumze katika lugha ambayo kila mtu ataweza kuelewa.
kama inakuja kama mtu. Ni mtu maybe namjua ama wakati mwingine simjui.
Naam.
Anakuja nageuzwa, yani ni kama nimeamshwa, lakini sina uwezo wa kukataa, sina uwezo wa kupiga nduru, niko tu pale, inanifinyilia, inafanya mapenzi na mimi.
Hebu simamia hapo kidogo. Ukisema kwamba inafanya mapenzi na wewe, ulijuaje kama ulikuwa kwenye ndoto ilikuwa inafanya mapenzi na wewe? Na ilikuwaje basi, kwa sababu wewe ni mtu ukakubali tu, ilikuwa inafanyikaje? Kabla sijauliza mchungaji T maswali mawili matatu.
Inakuja kuanzia saa 10, saa 9 pale asubuhi, unasikia ni kama kitu imekufinyilia kwa kitanda, imekufinya kabisa, ni kitu ya seconds ama 1 minute. Inakufanya vituko, basi inaenda, inakuachilia. Sasa ukishaamka unasema, kwani kuna kitu imefanyika? Oh, nimefanywa vibaya katika ndoto.
Na kwa hivyo ni kitu ambacho ulikuwa unakifurahia ama ni kitu ambacho kilikuwa kinakupatia hofu?
Inanipatia hofu na ninabaki na machozi na kujiuliza ni nini imenifanya, yani nabaki na ile nitaita, nabaki na huzuni kabisa.
Naam, Bwana T, naamini kwamba unafuatilia na kusikiliza jinsi ambavyo Bi Katoti anaeleza hatua zake za kuelekea hadi pale anasema kwamba alianza kushiriki mapenzi na mapepo kama ambavyo anasema yeye. Lakini hata kabla ya hayo amezungumza swala moja ambalo naamini kwamba linakuanga linachanganya watu wengi kuhusiana na ndoto, kwa sababu ndoto tunaziota kila siku na ni ndoto tu unaweza kuota. Wewe unatafsirije hizi ndoto zake kwa mtizamo kwamba anasema alikuwa anapelekwa kwenye maji na watu huota, na mtu anaweza kusema basi kama alikuwa anaenda kwenye maji shida iko wapi? Na ni kitu kipi ambacho pengine kilikuwa kinafanya basi baada ya kutoka kule kwa maji, baada ya yeye kusema kwamba aliingia kwenye dhambi ambayo alitenda tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa, na hapo ndipo akaanza kutembelewa na yale mapepo. Unatafsirije hali hiyo, Bwana T?
Jambo la kwanza ningependa kusema ya kwamba katika vile tumesema anga ya kiroho, kuna sehemu tatu ambazo zinaweza kuathiri watu kwa wingi. Kuna kitu tunaita marine spirit, land spirit na air spirit. Zile ni pepo ambazo zinaishi katika anga, zingine zinaishi katika ardhi na zingine zinaishi katika maji. Na wakati anasema ya kwamba alipelekwa majini, ni kumaanisha kile alichopatana nacho ni hizo marine spirits, ni roho ama pepo ambazo zinaishi katika maji. Tukumbuke ya kwamba mapepo ni roho ambazo hazina mwili kama vile tulivyo, na hazina uwezo ama hazina mamlaka ya kuathiri mtu mpaka kufunguliwe mlango katika anga za kiroho. Na ni binadamu ambao husika kufungua mlango katika anga za kiroho ili mapepo yanaweza kuwa na ile access ama kile tunaita the legal access, yanakuwa na legal access ya kuweza kumwathiri mtu. Na ndio maana sasa pale tukiangalia kuna mlango ambao ulifunguliwa, ya kwamba labda kuna kafara zilitolewa ambazo ziliweza kuentice zile marine spirits, kisha zikakuwa na legal access ya kuweza kumtumia. Manake anga ya kiroho, anga ya kipepo haina mamlaka dhidi ya binadamu mpaka binadamu afungue mlango ili mapepo yaweze kuingia na yaweze kuanza kuwa affect ama yaweze kuanza kuwasumbua. So pale kuna mlango ulifunguliwa na ndio maana ilianza kumuaffect, na hiyo ilikuwa ni mlango wa the marine spirits.
Lakini sasa tukisema kuhusu ndoto ni kumaanisha kila mtu ambaye anaota ndoto kuhusu kula ama kunywa ama akiogelea ama akiruka kwa ndege, ni kusema kwamba ndoto hizo zitatokana na kwamba kuna anga nyingine, na mtu atajuaje?
Hapana, kitu ambacho tunafaa kuelewa ni kwamba kuna sababu nne za mtu kuwa na ndoto. Ya kwanza ni kwa sababu ya kitu ambacho umekuwa ukitazama, kusikia, ni ile tunaitanga picture ambazo ziko kwa the conscious na the memory. Ukianza kuona sinema ambazo za kuogofya, unaweza kuwa na ndoto ya kuogofya. Pia ndoto zinatokana na kwa sababu ya mtu kushiba. Katika somo la biolojia, wakati umekula umeshiba, damu hutoka kwa kichwa inaenda kwa tumbo. Ndio maana pale kuna ndoto ambazo mtu huota. Alafu kuna ndoto za kiroho ambazo kuna anga ya kiroho ambayo inaanza kuambatana na anga ya binadamu, na hiyo ndoto inakuanga na maana na ni lazima tutafute maana yake kwa undani. Tukiangalia kama ndoto ambazo tunaongelea siku ya leo, watu wote wamekula lakini wanaamka wakiwa na njaa. Watu wote wameiba benki lakini wanaamka wakiwa bila fedha. Lakini itakuwaje unaota ukijihusisha katika ngono na unapoamka asubuhi kuna dhihirisho ya kwamba ni kweli ngono ilitendeka? So ni vizuri tuanze kuangalia kwa undani na tuelewa ya kwamba kuna ndoto ambazo zinakuanga na connections na anga za kiroho. Kwa mfano, wakati Suleimani alipolala, aliingia katika ndoto na akaota akiongea na Mungu na Mungu akampatia maarifa. Na wakati Suleimani aliamka, aliamka kuwa na maarifa. Kumaanisha kuna mlango wa kiroho katika ndoto na kuna mambo yanaweza tendeka ya kiroho katika mlango huo wa ndoto. Kwa hivyo ni vizuri tujiulize ni ndoto gani na ni nini ilisababisha, na tuweze kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu ili aweze kutufanulia na tuweze kujua ndoto hii si ndoto ya Mungu.
Naam, bila shaka tumekupata vizuri. Pengine turudi kwa Katoti, kwa sababu wewe unasema kwamba ukiamka asubuhi ni kipi ambacho kilikuwa kinakufanya basi uweze kujua kwamba ulikuwa na mtu, ni kitu kipi? Kwa sababu tumesikia kutoka kwa Bwana T akisema kwamba kuna kuwa na dhihirisho kwamba kuna kitu ambacho kilifanyika kwenye ndoto. Kwa hivyo ili wewe useme kwamba kwa kweli ulishiriki mapenzi na pepo, kitu gani kilikuwa kinakufanya ujue asubuhi ukiamka kwamba ile haikuwa ndoto ya kawaida?
Wakati mwingine, si mara yote, lakini mara mingine napata kama nimechoka, naamka asubuhi nimechoka, wakati naamka kama ninalia, ile huzuni ni kwa maana najua, yani na feel in the spiritual realm nimetenda dhambi na nimetumika vibaya, lakini sikuipata zile uchafu za mwanaume katika mwili wangu.
Naam, baada ya hapo ulikuja ukaolewa, na ni kitu kipi ambacho kilifanyika? Na pengine unapojibu hilo ni kutoa tu tahadhari tena kipindi cha leo ambacho tunaangazia mama ambaye simulizi lake ni la ajabu. Kwa hiyo tungependa kutoa tahadhari kuwa baadhi ya maneno na taswira atakayotupa huenda ikaogofya au kukukwaza kwa namna moja au nyingine. Ila simulizi hili ambalo Vini amekubali kulizungumzia bila kushurutishwa, analitumia kama njia ya kuhamasisha jamii. Naam, basi turudi tena kwako Katoti. Kwa hivyo ulikuja ukaolewa, umeolewa, mtoto alizaliwa, tukikumbuka kwamba unasema kwamba tayari kulikuwa kumeanza kukua na maswala ambayo yalikuwa yanafanyika usiku ambayo sio ya kawaida.
Mimi sikuwahi olewa, alikuwa tu kijana amekuja amenipa mimba na akanitoroka kama mimba iko na 2 months akadisappear. Sasa nikabaki mimi na mimba yangu na wazazi. Nikaenda ushago because naishi huku Nairobi, nikaenda ushago. Nilipofika ushago ndio mambo sasa ilikuwa zaidi. Ni kwa maana sasa ilikuwa inageuka inakuja ni kama wanyama, wenda wazimu, yani aina yote ya kitu bora ni mwanaume anakuja sasa kwenye ndoto kulala na mimi. Na Mungu
Kidogo kwa hivyo masuala haya ambayo unasema mapepo haya ama wanyama, tuende taratibu ili tuweze kuelewa. Walikuja bado ukiwa kwenye mimba ama bado baada ya mtoto kuzaliwa? Na ukizungumza ni wanyama wa aina gani na walikuwa wanafanya nini?
bado kama niko na mimba ndio sasa wale nimeshailala na nyoka. Nyoka imekuja imefanya mapenzi na mimi. Wakati mwingine naona ni paka, paka inanikimbiza, inataka kufanya mapenzi na mimi.
Kwa hivyo ulipokuwa unapitia hizi yani hizi zote ni kwenye ndoto, sio? Si vitu ambavyo ulikuwa unaviona kwa macho yako.
Nyoka nimeshaiona.
Ile nyoka ambayo unasema kwamba ilikutembelea usiku.
Sasa ilifanyika hivi, bado najua mimi bado niko katika maombi, ninaomba Mungu, na maombi yangu nilikuwa naomba yule mwenye alipatia mimba aweze kurudi. So nikakuwa ninaomba Mungu, silali nikiomba, ninaomba, ninatubu, ninaambia Mungu nisamee, nilikuwa nilitenda ile dhambi kama sikujua. Hivyo basi Mungu nisamee. Sasa mimba bado bali inazidi kukua, inakuwa, na bado zile ndoto niko nazo, nimekuwa na encounters na hizi vitu. Inakuja wakati mwingine kama mama yangu mzazi kufanya mapenzi na mimi, na Mungu akanisaidia nikaweza kujifungua vizuri. Nilipojifungua kama mtoto ako na kitu 3 to 4 days, nikaanza sasa watu ambao walikufa sasa na wajua wameshakufa ndio wanakuja kunitembelea sasa kutaka kufanya mapenzi na mimi.
Na wakati
Sasa ikafika
Naam, endelea.
nilipo mtoto bado anazidi kukua, I think alikuwa 3 months hivi bado, because nilikuwa namnyonyesha bila chakula, nikaanza kuwa na encounter na nyoka. Ukapata kila asubuhi niko na ile natamani kuona nyoka kila siku. Na mimi mwenyewe sijawahi penda nyoka, naiogopa. Lakini hii wakati ninaamka kila asubuhi nitafute nyoka mpaka nione ile nyoka ndio niweze kuridhika. Na ukapata ile nyoka ni moja, ni kala moja. Tofauti ni size, unapata kuna refu, kuna konda na kuna nono. So kila wakati nitaamka asubuhi nifagie pale kwa boma yetu nitafute nyoka.
Kwa hivyo ule nyoka alikuwa ni rangi, ule ulikuwa unamuona kila siku alikuwa ni rangi gani, na alikuwa ni kama tu nyoka wa kawaida?
Ama wakati alikuwa ni nyoka na anajulikana, ni akona, ni kama grey na akona two lines down to white. So nilipouliza nikauliza kwani hii nyoka inakaga hivi ni ya maana gani? Nikaambiwa inakujanga wakati kuna ukame. So ukapata ile nyoka naiona kila siku. So siku moja nikakuja nikaambia my brother, ukapata kila siku nikitoka nikirudi namwambia nimeona nyoka. Akaniuliza kwani wewe kila siku wewe ndo unaona nyoka, hizi nyoka unazionanga nani mwingine haziziona? So nikaogopa, sikuambia tena, kama bado sielewi kama hizi vitu zinafanyika si za kawaida. Nikaendelea. Sasa siku moja ukapata ile ni kama ile nyoka nilikuwa na feed na kitu fulani. Mama mwingine akakuja kwa boma yetu, ukapata nilikuwa naumwa na roho, I think because of stress. Akaniambia kuna mti pale kwa kichaka, ndio ukakate uchome, itatoka kitu ya black, utakuwa unakula sasa utapona hiyo ulcers. Mimi nikafanya hivyo, kumbe ile ilikuwa ni chakula ile nyoka. Kila siku nakula, siwezi lala kama sijakula, whether ninaumwa ama siumwi, imekuwa ni kama mtindo. Baadaye nilipo siku moja nikapatana na mdudu mwingine katika ile mti, nikasema sitakula hii kitu tena. That is the first night I had encounter with a snake. Sasa ile nyoka naionaga mchana ikakuja sasa kufanya nami mapenzi, na ilikuja ni kama yani ile sasa nao kuni destroy, like inanifanya yani kwa ile hasira, yani ile vibaya.
Na ukisimamia tu hapo kidogo ili turudi tuweze kuelewa hali halisi.
Shida yake ndio.
Pengine Bwana T, unapomsikiliza Bi Katoti, bila shaka ninasoma maneno mengi tu ambayo watu wanayatuma kwetu na nitayasoma tu katika muda usiokuwa mrefu. Wengi sana wakisema kwamba hayo ni maswala ambayo yanafanyika kwa ndoto, yani ni maswala ambayo yalikuwa kwenye akili ya Bi Katoti na wala sio hali halisi. La kwanza hilo utalitafsiriaje? Na la pili pia kuhusiana na kwamba anasema alikuwa anatembelewa na mpaka wanyama kama nyoka kama vile amesema. Je, ni kawaida kwamba mambo haya yakafanyika na hata akitembelewa na mnyama kama nyoka haiwezi kuwa tu ndoto kama ya kawaida? Kwa mfano kama vile unaweza kuota na ng'ombe, umemwona ng'ombe, pengine ulimkamua ng'ombe.
Kusema ukweli ni kwamba mtu ambaye hajawahi kuwa na encounters ya mambo kama haya hawezi elewa, lakini wale ambao wamehusika katika mambo kama haya wanaelewa. Ya kwanza ni jibu ni kwamba kuna wakati pepo zinaweza chukua umbo la mtu ama what we call ina adopt a face of a person, mtu ambaye unamjua katika ile ndoto unaona kabisa huyu ni mtu ambaye anamjua na anatokea. So pepo yako na hiyo, wako na uwezo wa kuchukua the face of a person, uso wa mtu ambao unamjua, na unaweza tokea katika ndoto na kufanyia madhara. Lakini wakati sasa mapepo yanatokea katika umbo halisi kama mnyama ama nyoka, hapo unaanza kuona ni kwamba kuna uchawi ambao ulikuwa umeingia, kwa sababu katika zile levels za uchawi kuna level ambayo kitu kinaweza tokea kama umbo, na hilo umbo linaweza kuwa ni kitu unakiona kabisa na ni kitu tangible na ni kitu ambacho kinaweza kukuaffect. Na kwa hivyo sasa ni kumaanisha vita vya Katoti vilikuwa ni vita ambavyo viko katika level tofauti. Haikuwa ni vita vya kawaida, ilikuwa ni vita ambayo sasa ilikuwa imekiri mizizi na ilikuwa ni vita ambavyo vilikuwa viko ndani kabisa, na ni kuonesha kwamba ni mambo mengi yalikuwa yanahusika katika mambo haya. Lazima kulikuwa na uchawi na lazima kulikuwa na malango ambayo yalifunguliwa ya kipepo, na ndio maana sasa katika zile nguvu za uchawi kuna hii ambayo inaweza tokea kama umbo, ile nyoka ambalo alikuwa analiona, ama hata paka ama hata umbo lolote lile, na ni mambo ambayo yanatendeka, ni mambo ambayo yanatendeka.
Naam, ukisema kwamba ni mambo yanayotendeka, mchungaji Bwana T, unamaanisha nini? Kwa sababu ni kusema kwamba wewe pia kwa sababu wewe ni mtu ambaye unakutana na watu wengi, vile vile wewe ni mtu ambaye unatoa nasaha sana kwa vijana, hususan kuhusu tabia hizi za kingono ambazo zimeenea kila mahali. Ni kusema kwamba ni mambo wewe umeyasikia na pengine kukuwa na watu ambao wanasema wanayapitia.
Ni kweli ni mambo nimeyasikia na hata kwa undani kabisa. Mambo hata ya kustua, wengi wakisema walikuwa wanaacha mwili kando ya bahari, wanaingia katika bahari, kisha pepo inakuja inaingia katika ule mwili, wanakuta ile mwili ndio iliyoingia katika klabu. So watu wakilala na ule mwili unakuta ulilala na pepo. So mambo ni mengi ya kishetani ambayo yanatendeka, na ninaposikiza hadithi ya Katoti ni jambo la kitu tunaita spiritual claim. Kulikuwa labda na claim fulani katika maisha yake, na ndio maana unakuta ile anga ya mapepo iliweza kumwathiri kwa njia kubwa, na ni kama alikuwa anahitajika sana katika ulimwengu ule wa kipepo, na ndio maana kila njia ilitumika ili waweze kupata nafsi yake, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu alikombolewa. Kwa hivyo mambo haya yanatendeka, kuna yale yanatendeka kwa undani, wengi hawawezi ongea, ni kama vile dada yetu ametokea na amepeana story yake, na kwa ukweli ni kwamba baada ya video hii wengi wataanza kufuatilia, manake wengi wanaangamia, wengi wanaumia na hawajui wafanye nini.
Aya, basi tutarudi hapo kwa kujua kutafanya nini, na pengine ni kusema tu tena na kurudia, unaendelea kutizama kipindi cha Waridi wa BBC ambacho kipindi huangazia tu maswala ya kina mama, mabinti, wasichana, panda shuka tu za maisha ambazo wanapitia, na ndiposa hii leo tunasema kwamba kipindi cha leo tutaangazia ama tunaangazia Bi Katoti, mama ambaye simulizi lake ni la ajabu. Kwa hiyo tungependa kutoa tahadhari kuwa baadhi ya maneno na taswira atakayotupa huenda ikuogofya au hata kukukwaza au hata pengine usiamini, ila ni simulizi lake mwenyewe ambalo anasema ni mambo ambayo yaliweza kumfanyikia. Pengine tusome mawili matatu kutoka kwa watazamaji wetu. Ibrahim Abdi yeye anasema yeye bado hajakubali mambo ambayo Bi Katoti anasema kupitia na jinsi ambavyo anazungumza. Namuona Bi Catherine Henry anatutizama, shukran sana. Stella Charles yeye anasema tu Mungu akuponye. Franco Mstara, hilo simulizi si la ajabu isipokuwa haya sijaelewa vizuri anasema nini, lakini shukran Franco kwa kuwa nasi. Semuna John, nina swali naomba kujua, je, hiyo hali ilimalizika akiwa na miaka ngapi? Anasema kwamba anatupata akiwa kule Australia, Melbourne. Joyce Tesha yuko nasi, anasema huyu mwanadada hakutakiwa atoe taarifa hii kwenye vyombo vya habari kwa sababu yeye anaamini kwamba haya ni maswala ya kiroho na hayawezi kutatuliwa kwa njia hii, ila tu yeye anatuhamasisha, anahamasisha jamii kuhusiana na nini ambacho kilikuwa kinamkula. Na vile vile kuna Winga Mhela anasema Kwa hivyo turudi kwako Bi Katoti, hususan sasa tukizungumza kuhusu uraibu huu ambao unasema kwamba ulianza kuwa na mshiko wa masturbation ama kujichua, hali hii ilikujaje?
Ilikuja wakati nilipopatana na boyfriend, sasa nikakuwa nachumbiwa na kijana mwingine hapo. Tukaanza sasa kufanya ile dhambi ambayo ni usherati. Sasa baadaye nikaanza kuhisi ni kama kitu inakuja sasa inaniongelesha, inaniambia fanya hivyo, jifanye. Si eti kuwa yule kijana hayuko sawa, lakini niko na ule msukumo ule msukumo kabisa wa kufanya hivyo, wa kumasturbate. Nikapasa imekuwa wazi, kwa maana hata tufanye usiku, asubuhi yake nifanye ile jambo nikitamka jina lake ama nikifikiria vile tulifanya. So kapata si kawaida kwangu, inanisumbua, ni kwa maana siwezi mueleza, siwezi eleza mtu mwingine, na hii kapasa ni kama mtindo wa kwangu. Hata wakati tulipoachana ule kijana kapasa ndo imezidi, ninafanya hivyo, ninafanya hivyo, bado niko kanisani, ninaomba, ninahubiri, lakini bado ile kitu inanikujia. Ikafika wakati saa mwingine ni kama saa ameanza kuwa ni mtu ambaye naishi naye kwa nyumba yangu, kwa chumba changu, anakuja ananiongelesha like tufanye tu masturbate, kwa maana ukimasturbate sitakudefile, lakini ukienda kwa mwanaume pale nje nitakudefile, atakudefile. Ikanisukuma kiwango cha kuwa nimeenda kuintroduce masturbation kwa wanaume wengine.
Kivipi?
Nilihesabu alifika like 50. Okay, nitaenda kwa mwanaume na I will deny him sex. Sasa because niko naye na ni usiku, nimewatch, nimewatazama wakimasturbate na siwezi kuwasaidia.
Kwa hivyo ulikuwa unafurahia ukiona wakifanya hivyo, ama ni nini ambacho kilikuwa kinakupatia msukumo?
Nikienda pale atakapokuwa maybe anataka kufanya mapenzi na mimi, mimi sitakubali. Lakini unajua juu ni mwanaume, aki tafadhali nisaidie kitu, naambia hapana, usifanye hivyo. Usimfanyie, usikubali kidogo, ni kwa maana atafanya na wewe basi akuache. Ukapata sasa hii period yote sina mwanaume katika maisha yangu, hakuna wa kunichumbia, but wenye wanakuja kwa maisha yangu wengi wao ni wa kutaka kulala na mimi. Ataniongelesha, nitaenda kwake, lakini hakuna kitu itacha kufanyika pale, lakini atakuwa na ule msukumo, nipatie nikatae amasturbate, nikiangalia.
Ukiangalia alafu ulikuwa unasikiaje? Ni nini ambacho nauliza ni nini ambacho kilikuwa kinakusukuma ufanye hivyo ikiwa tayari ulikuwa umekubali kwenda na mtu hadi kwake?
Sina uwezo wa kumpatia, yani nasikia sina nguvu ya kumpea.
Naam, kidogo.
Nasikia naanza
Naam, tupate tu taswira kutoka kwa mchungaji T tena, kwa sababu mambo pindi muda unavyoenda ndio mambo yanaendelea kuwa magumu sana. Tukizungumza kuhusu hali hii ya kujichua, yani masturbation, kama mchungaji na mtu ambaye anafanya kazi karibu sana na vijana na kutoa nasaha kwa vijana, je, ni kitu ambacho kinafanyika sana kwenye jamii hadi mpaka kinaonekana ni kama ni kitu cha kawaida? Utakitafsirije hususan ukisikiliza kuhusu jinsi ambavyo Bi Katoti anasema? La kwanza. La pili, kuna pia mmoja ambaye anatutizama ameuliza, wewe kama mchungaji pia umepitia mambo kama haya Katoti amepitia, umeshawahi pitia pengine masuala kama hayo ambayo unayataja ni ya kiroho?
Wacha nianze na swali la kwanza ya kwamba ni kile ambacho Bi Katoti ameongelea ni kuhusu hizo pepo ambazo zinakutembelea katika ndoto. Kwa lugha ya Kigiriki zinaitwa incubus na succubus. Na lile ambalo katika kawaida tendo la ngono ni kwamba kuna kuanga na mbegu ambazo zinaachiliwa katika mwanamke, na zile roho pia zinakuanga pale kuintroduce kitu tunaita the spirit of lust, yale matamanio ya ngono. Na lust kwa kimombo tunasemanga ni a legal appetite ambayo inataka kuwa met in an illegal way, kumaanisha ni hisia za kingono ambazo ziko hapo kihalali, lakini zinataka kuwa fulfilled kwa njia ambayo si halali. Na njia ya kwanza unakuta sasa ni pale watu wanaingia katika masturbation, kumaanisha watu wengi ambao wamekuwa na encounters na hizi incubus na succubus spirits, wengi wanakujanga wanajipata wameingia katika masturbation, manake inaachilia zile hisia za ngono ambazo zinataka kutimizwa kwa njia ambayo si halali. Kwa mtazamo wangu na katika maisha yangu kama Mkristo, nimelelewa kama kijana wa kawaida. Niliintrodusiwa kwa pornography nikiwa mtoto mdogo darasa la 4, na kusema ukweli pia kwa kiwango fulani sijaingia kiwango cha Bi Katoti, lakini kwa kiwango fulani kumekuwa na hizo ndoto ambapo unaota, na tulikuja tukaambiwa shuleni kwamba zinaitwa wet dreams. Sayansi ilikuja ikatuambia ukiingia puberty unapata hizi wet dreams. Lakini baada ya kufanya masomo katika theolojia unaanza kugundua ya kwamba hizi si dreams, si ndoto tu za kawaida. Ndio sayansi itaita wet dreams, lakini sio ndoto za kawaida, ni a certain spiritual attack.
Na so ni vizuri sana tuiangalie katika mtazamo wa kiroho ili watu waweze kukombolewa. Katika kizazi cha sasa wengi wamekuwa mitume wa masturbation, inaitwa punyeto. Wengi wamekuwa mitume wa punyeto, na imekuwa ni janga kubwa katika wengi vijana, manake wamefungua mlango wa pornography na hizi roho zinaanza kuwaingia na zinaanza kuwafunga, na unakuta wengi wamefungwa katika hiyo roho ya masturbation. Na ni kitu ambacho kinahitaji maombi na kuweza kuwa delivered, na kitu ambacho kinahitaji mtu kuwa na hisia na ukakamavu wa kuweza kufunga milango hizi ili kusikuwe na engagement na haya mapepo.
Kwa sababu pengine athari za nikikaa nawe pia bado Bwana T, athari za hii ponyeto ama kujichua zinakuwa ni zipi kwa mtu akizifanya kwa muda mrefu kwa mtizamo wako?
Ya kwanza nimeona na ni jambo ambalo nimekuwa nalo kwa counseling ya kwamba kuna kitu inaitangwa low sperm count. Unakuta kama mwanaume unakuwa na mbegu zile za kiume zinakuwa ziko chini. Ya pili pia inaathiri vile unavyojitazama, self esteem na self confidence inakuwa affected, vile ambavyo unavyojitazama inakuwa affected. Ya tatu unakuta inaharibu ule uhusiano, kitu tunaita social life. Wengi ambao wako katika punyeto hawananga social life. Na ya nne nakuta ya kwamba pia inakuja inaharibu ndoa. Manake unapoingia katika ndoa, kama vile Bi Katoti amesema, unaweza jihusisha na tendo la ngono na mke ama mume wako, lakini ukose kupata ile satisfaction na ukute ni lazima uingie katika masturbation ili upate satisfaction. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinavunja ndoa, ni kitu ambacho pia kinasababisha katika waume, inasababisha wengi kukosa kusatisfy wake wao. Manake masturbation ni jambo la haraka. Uko pale unatazama pornography na kwa muda mdogo ushajipatia ile raha na umemaliza. So wengi wanapoingia katika ndoa hawawatoshelezi wake wao. Kwa hivyo ni jambo ambalo linakuathiri nafsi yako na pia linaathiri confidence yako na pia inaathiri health yako. Manake binadamu yuko katika sehemu tatu, kuna the body, the spirit and the soul. Na masturbation ina affect the spirit man. Unakuta maisha yako ya maombi haiwezi kuwa sawa, uhusiano wako na mambo ya Mungu hayawezi kuwa yako sawa. Kwa hivyo unakuwa you are spiritually unhealthy and also socially unhealthy and socially sick.
Naam, basi bila shaka ni mengi sana umetueleza hapo. Hii leo basi tumekuwa tukiangazia Bi Katoti, Vini Katoti, ambaye ameelezea kuhusiana maisha yake ya miaka 10 ambayo aliishi akishiriki ngono ama mapenzi na pepo. Amini usiamini, ni swala ambalo pia sisi wenyewe tumelifikiria na kuliwazia, lakini tukaona ni vizuri tumwalike ili aje atoe hamasisho pengine, kwa sababu huenda kuna mmoja ambaye anatizama amepitia hilo ama akasikia, na ndiposa tunasema kwamba tungependa kutoa tahadhari kuwa baadhi ya maneno na taswira ambayo imetolewa katika kipindi hiki huenda ikaogofya au kukwaza kwa namna moja au nyingine, lakini kumbuka kuwa hili ni simulizi lake Vini Katoti ambaye bila shaka ni mtu mzima na amekubali kulizungumzia bayana. Haya basi, Bi Katoti, tukirudi kwako kwa sababu naelezwa kwamba dakika zinayoyoma. Ni vipi uliweza kujinasua kutoka kwenye ile hali, hii hali yako ya kujichua, yani kwa sababu sijui umekaa muda gani kabla huja elekea kule kwa masturbation, na vile vile yale mapepo yaliacha kukutembelea?
Okay, ilifika wakati, kwa maana mimi ni msichana mwombaji, ikafika wakati ninaomba, nimechoka, nimeenda kwa mganga, sijasaidika. Hii wakati sasa nikaamua acha niabudu Mungu, niambie Mungu ni asante, ni kwa maana umenisaidia, mimi niko mzima. Ukapata katika hii hali yangu ambayo nimeoleshwa katika mwanaume wa kirohoni, madeni yamenifuata, niko na shida, niko na matatizo, maisha yangu hayako sawa. Hivyo basi nikamrudia Mungu, nikaomba na nikaambia Mungu, hivi sasa nataka niokoke. Ni sawa tu nimekuwa niishi katika maisha ya wokovu, nimeishi kanisani kuhudumu, lakini hivi Mungu nataka uniokoe tena kwa damu ya mwana kondoo. Hivyo basi Mungu akanipatia wimbo ambao unasema, at the mention of a name Jesus Christ every knee shall bow and every tongue confess. Hivyo basi deliverance yangu ilichukua like 1 month. Total deliverance yangu ilikuja for 7 days only, na nikakuwa delivered. Mungu akanielekeza, nikakuwa na encounter na Mungu, nikaenda back break soul ties na wale wanaume wote nimekuwa nao, nikaanza kuomba msamaha kwa zile ndoa labda nilivunja bila kujua, nikaomba marafiki zangu msamaha na nikajisamea mwenyewe na nikakombolewa.
Na pengine ukirudisha macho nyuma Katoti, kwa sababu hivi sasa unasema kwamba unahamasisha watu jamii sana kuhusiana na masuala haya. Pengine ni hasara gani kubwa ambayo uliipata kutokana na haya? Kwa sababu wanasema kwamba pengine kitu kama pepo ama jini kukutembelea linaacha makovu katika maisha yako. Pengine ni hasara ipi ambayo uliweza ukiangalia nyuma ulipata?
Kitu ya kwanza, imedelay my marriage, imedestroy my personality, imedestroy my image na uhusiano wangu na Mungu ukaribika kabisa. Ni kwa maana ni sawa tu ninaomba, lakini ninaomba bure, emptiness kabisa. Imekuja ikaniletea madeni, ikaniletea pia sina marafiki, kama ni rafiki hawezi kaa sana, hata ndoa siwezi pata.
Na pengine wazo lako la mwisho litakuwa nini Katoti, kabla sijampatia mchungaji T amalizie?
Wazo langu katika hii hali yangu ambayo ilikuwa imenikumba, naweza sema hivi,
Na pengine watu wanaweza kukupata uko kwenye mtandao wa Facebook, sio? Unajihitaji?
niko naitwa Vennie Ven.
Haya, endelea sasa. Aha.
Naweza sema hivi, kama wewe ni msichana mdogo ama wewe bado hujaweza kuingia katika ndoa, hii pepo mwenyewe nilijiinvitisha katika maisha yangu kupitia sex before marriage, na pale katika msingi ambao ulikuwa na wazazi wangu ambao kwa wameokoka, ikanipa msimamo kuwa hii pepo iliniingia kupitia uchawi na sex ambao ni fornication ambao nilifanya kabla sijaingia katika ndoa.
Naam basi.
Hizo vitu
Na vile vile pengine sasa turudi kwa mchungaji Bwana T. Yote tisa tunasema 10. Masuala haya ni ukisikia nikitoa tahadhari ni kwa sababu pia bila shaka ni masuala ya kuogofya, na katika mawazo ya binadamu yanaweza kosa kuingia vizuri, yakakosa kuaminika. Je, wazo lako la mwisho kwanza, na la pili pengine ni watu waamini ama wasiamini? Ni watu waamini sayansi, ni watu waamini ndoto, kwa sababu ni kawaida kuota, watu wafanyeje?
La kwanza nitasema wazazi wakuwe waangalifu sana wanapofanyia watoto wao kitu tunaita dedications. Kuna njia ambazo za kiungu na kuna njia za kipepo ambazo hufungua milango ambayo ni ya tahadhari. Ya pili, kama vile Bi Katoti alivyosema, watu wajihadhari na milango ambayo wanafungua ambayo inaanza kusababisha mapepo yaweze kuathiri. La mwisho ni kusema ya kwamba kuna nguvu katika jina la Yesu. Jambo ambalo Bi Katoti amesema ni la muhimu sana. Lazima tuelewe katika anga za kiroho, maandiko yanasema ya kwamba Kristo ameketi juu ya mamlaka, nguvu na utawala wote wa kipepo. Wakati mtu ako ndani ya Kristo, ako juu ya utawala wowote wa kipepo, na hakuna mamlaka za giza ama nguvu za giza ambazo zinaweza kumkumbatia ama zinaweza kumwathiri akiwa ndani ya Kristo. Kuna kuta wa moto na kuna ulinzi fulani ambao hakuna pepo inaweza mpata. Najua labda kwa muda mrefu tumeongea kuhusu anga za mapepo, lakini kuna anga ya Roho Mtakatifu ambayo anga hiyo ni maarufu na iko zidi ya anga zote za kipepo, na hapo ndipo ukombozi ulipo.
Naam. Naam. Naam, bila shaka shukran sana Bwana T kwa kuwa nasi, kwa kuweza bila shaka kututoa taka za masikio. Lakini pengine tusome tu moja kabla hapa sijaaga. David R wa Karungi anasema kuna haja ya mada za aina hii kuanzishwa kampeni kubwa na kambambe ili watu wafunguke zaidi na wafunguliwe kwa maarifa, kwani huyu ni mmoja tu katika mamilioni kadhaa ambao wanapitia hali hii. Pole sana dada yetu, hakika umekuwa shujaa kwa niaba ya jamii. Na vile vile kuna mwingine anasema bari kwa Njombe, mimi nilishatumika sana, lakini ilipofika mwaka 2014, anasema kwamba aliweza kupitia njia ya maombi na vile vile anasema kwamba aliweza kubadilika. Emil Brighton anasema kuwa muombe Mungu kwa bidii sana. Teddy Swai vile vile anasema yuko nasi, shukran sana. Tumekuwa na watazamaji wengi tu ambao wametizama kipindi cha leo. Bila shaka tukimshukuru Bi Katoti kwa sababu ingekuwa sio wewe hatungeweza kuwa na mada kama hii, kwa sababu ni mada nzito tu, hata kama mtangazaji unaihisi ni nzito kuieleza, kwa sababu si mambo ambayo unaweza kuyashika. Na vile vile ni shukran pia kwa mchungaji T, na kukumbusha kwamba unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Tembelea ukurasa huo na utaweza kusoma marefu sana kuhusiana na maisha ya Bi Vennie Katoti. Kuna picha zake pale na maelezo kamili kuhusiana na ni jinsi gani alivyokuwa anashiriki ngono na pepo na ni jinsi Gani basi aliweza kujinasua kutoka hali hiyo na akawa hivi sasa ni mwanamke na anazungumza na wanawake wenzake ili wasijipate katika hali ile. Shukran sana kwa kuungana nasi kwenye kipindi cha leo cha Waridi wa BBC hadi Jumatano wiki ijayo saa na wakati kama huu. Jina langu ni Ann Ngugi na kutakia siku njema. Kwaheri.